Wakazi zaidi ya 500 wa kijiji cha Lamba, kata ya Mgori, halmashauri ya wilaya ya Singida wanalazimika kutembea umbali wa kati ya kilomita 16 kwenda kijiji Ngimu hadi kilomita 30 kwenda makao makuu ya tarafa hiyo kufuatia huduma ya afya, kutokana na kijiji hicho kutokuwa na zahanati ya kutolea huduma hizo na hivyo kuchangia vifo vya kina mama wajawazito. Taarifa ya Jumbe Ismail kutoka Singida inasoma studio.
Kufuatia wananchi hao kutopata huduma za afya karibu na makazi yao kwa zaidi ya miaka 10 sasa, uliwalazimu kusimamisha msafara wa mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Paseko Kone kuendelea na safari ya kikazi kushinikiza wapatiwe huduma za afya kijijini hapo. Wakazi hao wamesema wamekuwa wakipata adha ya kutembea umbali wa kati ya kilomita 16 hadi 30 licha ya jengo la zahanati yao kukamilika kujengwa kwa zaidi ya miaka 3 sasa, lakini kinachokwamisha upatikanaji wa huduma hizo za afya ni kutokamilika kwa nyumba ya mganga na wahudumu wa afya.
Kikubwa tungeomba tupate waganga ili nyumba ile ikamilike pia kwa msaada, ili tuweze kupata huduma, maana hapa tulipo tuko porini.
Miaka 3. Miaka 3. Musaidie jamani, tunachoka.
Hii hospitali tumeijenga ili mtusaidie kabisa, tumalizie nyumba ya mganga ili tupate matibabu.
Akizungumza na wananchi wa kijiji hicho waliozuia msafara wake, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Paseko Kone amewaambia wananchi hao kuwa amesikitishwa na kukosekana kwa huduma za afya katika kijiji hicho kwa zaidi ya miaka 3, huku jengo la zahanati hiyo lililokamilika likiendelea kuchakaa, ambapo ameahidi kusimamia kwa karibu ujenzi wa nyumba za waganga na wahudumu kuhakikisha zinakamilika haraka na huduma zinatolewa kwa wananchi.
Nimeona kazi hii na kwa kweli inasikitisha. Zahanati kama hiyo imejengwa vizuri, imemalizika, ina miaka 3 haitoi huduma iliyokusudiwa. Nyumba ya daktari imefikia hatua nzuri ambayo sioni kwa nini halmashauri haikumalizia.
Kutoka Dar es Salaam, Esther Amandu Sezelamula wa Channel 10.